Mheshimiwa William Ngeleja atafuatiwa na Mheshimiwa Chumi na Mheshimiwa Benedicta Mshashu ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nimesimama hapa kuunga mkono hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kama ambavyo imewasilishwa kwa uzuri, lakini pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu kumpongeza, pia natumia nafasi hii kuwapongeza waheshimiwa mawaziri wote katika wizara kuu inayosimamiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na naibu mawaziri, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu na watendaji kwa ujumla wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia natumia fursa hii kuwapongeza wenyeviti wa kamati. Taarifa zilizowasilishwa hapa zimefanya uchambuzi mzuri unaoturahisishia sisi kuchangia katika hotuba hii. Hili jambo la msingi, na kimsingi tumeelezwa hapo kupitia hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba utekelezaji ama taarifa yake hii aliyoitoa hapa akiomba fedha za utekelezaji wa mipango ya maendeleo katika bajeti ijayo itakayoanza mwezi Julai mwaka huu umeongozwa na mambo matatu. Moja ni ule mpango mkuu wa miaka 5, lakini pia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na ahadi ambazo zimekuwa zikitolewa na viongozi. Sasa ujumla wetu hapa Mheshimiwa Mwenyekiti ni pamoja na kutoa ushuhuda wa namna ambavyo serikali imekuwa ikitekeleza yale ambayo tumeahidi. Mimi nasimama kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Sengerema kuwathibitishia Watanzania wenzangu kwamba serikali inatenda inayoahidi. Wenzangu wamezungumza hapa, lakini moja kubwa ambalo nataka niwakumbushe Watanzania ambalo linaendelea sasa hivi katika jimbo la Sengerema na jimbo la Misungwi ni ule mpango wa ujenzi wa daraja kuu litakaounganisha wilaya ya Misungwi na wilaya ya Sengerema na hasa jimbo la Sengerema. Tenda ilishatangazwa na imeshafunguliwa tayari na sasa wanaendelea na tathmini kumpata mkandarasi atakayefanya ujenzi. Ni jambo kubwa sana. Inaunganisha sio Tanzania tu wala sio mikoa ya Tanzania, lakini pamoja na nchi za jirani zinazotoka upande wa mashariki Kenya, lakini pia upande wa magharibi DRC, Burundi, Rwanda na hata majirani zetu wa Uganda. Kwa hivyo jambo hili litasisimua uchumi, lakini pia itapunguza bugudha na usumbufu ambao tumekuwa tukiupata abiria ama wasafiri tunaounganisha maeneo hayo ya kanda ya ziwa. Lakini tumesikia ujenzi wa meli katika ziwa Victoria, lakini ziwa Tanganyika na ziwa Nyasa. Mambo haya ni makubwa ambayo yanakuja kuleta impact kubwa katika uchumi wa taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kutekeleza haya na kuhakikisha kwamba serikali inatekeleza na kutenda iliyoahidi, ufuatiliaji wake pia unafanywa na mawaziri, naibu waziri pamoja na makatibu wakuu, hata naibu makatibu wakuu. Nataka niseme Mheshimiwa Mwenyekiti hapa nikitoa shukrani za dhati kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Sengerema kwa ugeni ambao tumepata hivi karibuni. Mheshimiwa Waziri wa Nchi katika Ofisi ya Rais Mheshimiwa Kandege pamoja na Mheshimiwa Injinia Nditie kutoka Wizara ya Ujenzi walifika Sengerema kujionea utekelezaji wa haya ambao tunazungumza. Katibu Mkuu Wizara ya Maji pia Profesa Kitila Mkumbo pamoja na wengine wametutembelea hivi karibuni. Yote haya ni kutaka kuona kweli serikali inachokizungumza ndio kile ambacho kinawafikia na wananchi kutendwa kwa ajili ya maslahi na manufaa yao. Kwa hivyo haya ni mambo makubwa ambayo tusipoyazungumza, kama ambavyo wenzangu wamekuwa wakisema, pengine maya yatakuja yazungumze siku moja, lakini serikali inafanya kazi kubwa na chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu kama mtendaji mkuu tukiongozwa na Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kazi inafanyika. Na hii kazi nyingine inayofanyika hii haihitaji hata majadiliano kwa sababu ni mambo ya kuona moja kwa moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunaitafuta kuifikia nchi ya viwanda Tanzania, tunafahamu kwamba tuna mzigo mkubwa wa miradi viporo. Nimesikia akitajwa hapa Mheshimiwa Chumi hapa. Na Chumi ni mwanzilishi wa hoja ya miradi viporo hapa kwa kadiri ambavyo tumezungumza miaka miwili iliyopita. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tena kutoa chagizo kwa serikali. Najua sasa hivi fedha za miradi hasa ya sekondari zimeshaanza kutoka, lakini tuna miradi mingi inayohusu elimu ya msingi, miundombinu, nyumba za walimu, shule ya msingi, lakini sekta afya kwa mfano zahanati na baadhi hata maeneo ya vituo vya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna ujenzi wa nyumba za serikali za vijiji pamoja na serikali za pamoja na baadhi ya majengo katika ngazi ya kata. Nilikuwa naomba serikali kwa kadri ambavyo iliahidi, na hasa mwaka jana tuliahidiwa hapa na serikali kwamba ilikuwa inakwenda kutimiza ahadi yake ya kupeleka fedha katika miradi yote ambayo imeanzishwa miaka kadhaa iliyopita. Sasa hii miradi viporo, Mheshimiwa Mwenyekiti, natoa msisitizo tena kuiomba serikali ili spidi iliyoanza nayo sasa ikamilishe, tuikamilishe miradi ili wananchi wetu Waone thamani ya nguvu ambayo tayari wameshakwisha kuitumia, kwa sababu tunafahamu mpango wetu, wananchi wanajenga maboma, serikali inakuja kumalizia. Sasa kadri tunavyochelewa tunavunja nguvu wananchi, lakini pia tunaanza tena moja kwa majengo ambayo yatapata kuharibika hasa wakati huu wa mvua. Kwa hivyo nilikuwa naomba sana serikali, Mheshimiwa Mwenyekiti, ikamilishe ahadi hii. Lakini sisi wana Sengerema tuna jambo la kuishukuru serikali. Tumepata fedha za kuanza ujenzi wa hospitali itakayomilikiwa na serikali kwa ngazi ya wilaya. Tunasema asante sana Wizara ya Afya, asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kulisimamia hili. Tunafahamu sasa hivi kwamba kuna program ya ujenzi wa hospitali 67, lakini Sengerema pia tumepewa taarifa kwamba milioni 500 zimetengwa na zitafika Sengerema hivi karibuni kwa ajili ya kuanza ujenzi wa hospitali ya wilaya. Sisi tunasema asante sana kwa sababu hatuwezi kuifikia nchi ya viwanda kama tuna wananchi dhaifu na ambao hawapati huduma nzuri za afya. Lakini linaunganika pia na huduma za afya zinavyoimarishwa ngazi ya kitaifa. Ni jambo jema. Sasa hivi tumeona fedha ambazo zinaokolewa badala ya kwenda kutibiwa watu nje, pamoja na kwamba fursa ya kwenda kutibiwa ipo, lakini kwa sasa kwa kweli, kwa sababu na kutibiwa nje kwa mara nyingi pia zimekuwa ni bajeti za watu binafsi. Tunaona kabisa kwamba ujenzi na uimarishaji wa sekta hizi unatupa afueni sana kama taifa kuhusu uimarishaji wa huduma ya afya. Jingine ambalo linanipa msisimuko na kuiunga mkono hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hili swala la kusisitiza sekta binafsi. Limejitokeza sana na wazungumzaji waliozungumza kabla yangu wamelizungumza kwa kina kwamba tunahitaji kuipa sekta binafsi nguvu na heshima inayostahili. Tunajua tumekuwa katika kipindi cha mpito, na ndio maana ukiangalia kwa mfano katika aya ya 143 ukurasa wa 67 wa hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiangalia takwimu za ajira kwa hotuba hii tunavyozungumza, kiasi kikubwa kimetoka kwenye sekta ya umma, asilimia 66, na asilimia 34 inatoka kwenye sekta binafsi. Ninafahamu inatokana na miradi mikubwa inayofanyika sasa hivi ikiwemo ujenzi wa reli ya kisasa, lakini sasa tunakwenda pia kwenye Stiegler's Gorge, lakini pia tuna miradi mingi mikubwa inayofanyika inayofanywa na serikali. Hili ni jambo jema sana, lakini kwa asili tunafahamu kwamba miradi ya umma mara nyingi ina vipindi vyake. Itakapoisha, sekta ambayo itakwenda kututoa na kusisimua ajira kwa Watanzania walio wengi ni sekta binafsi. Ndio maana ungana wenzangu wote na hasa msisitizo aliotoa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba serikali inajielekeza sasa kwenda kusisimua ushiriki wa sekta binafsi katika ujenzi wa uchumi wa taifa letu. Ni jambo la heri, ni jambo jema, ni muhimu sana kuiunga mkono serikali katika hili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yote tunaweza kuyafanya, lakini tumejiwekea utaratibu kuendesha nchi yetu kwa misingi ya kisheria. Nazungumzia utungwaji bora wa sheria. Mimi kama unavyofahamu Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni mwenyekiti wetu kwenye kamati ya sheria ndogo. Tumekuwa tukitunga sheria bora, sheria mama, lakini sote tunafahamu miongozo inayoongoza utekelezwaji wa sheria nyingi nchini ni sheria ndogo. Nataka kuelezea msingi na umuhimu wa kuimarisha utungwaji wa sheria ndogo. Kwa mfumo tulionao sisi kama taifa, sheria ndogo hizi zinatungwa kwanza na serikali, halafu ndo zinakuja bunge lizifanyia kazi kupitia kamati ya sheria ndogo. Lakini tuna ushahidi, na ilifikia wakati fulani hali ilikuwa mbaya sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulivyoanza bunge hili, kwamba kwa kadiri ambavyo taarifa zilikuwa zinaletwa kwenye kamati yetu, ilifikia mpaka asilimia 75 ya sheria ndogo zilizokuwa zinaletwa kwenye kamati yetu zina hitilafu, zina kasoro ambazo bila jicho la bunge hili tukufu kupitia kamati yake ya sheria ndogo inayoongozwa wewe Mtemi Chenge, Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wengi wangeumia. Kwa hivyo natoa rai kwa serikali kuendelea kuboresha utungwaji wa sheria ndogo, na ndio maana, na ushahidi upo, juzi tulikuwa na mshike mshike wa swala la kanuni za kikokotoo, wote tunafahamu taifa lilisimama ambazo hazikuwa.
Asante Mheshimiwa.